Vyama vyenyewe viwajibike katika kuadhibu wanasiasa wanaozua rabsha pasina kufuata taratibu iwapo kuna wizi au uongo fulani. Jerry Ruto anasema wanasiasa walioshindwa katika mchujo wakubali matokeo, vyama vifuate utaratibu unaofaa bila mapendeleo. Peter Odiwori anasema wakuu wa chama wafuate demokrasia, tiketi ipewe yule aliyependwa na wananchi, kwani wao ndio wenye kura. Wanasiasa wajue asili ya leo, fahari ya kesho. Usiwe sehemu ya uchafuzi wa demokrasia, kuwa sehemu ya suluhisho. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi tunapoendelea, na hapo ndio labda nije kwako. Kufikia sasa umetueleza kwamba mchujo katika ODM haujakamilika.
Naam.
Mbona hatujaona kura zikiandaliwa au zimeandaliwa? Nimesikia Bahaji akisema kuna mchujo kesho Kisumu.
Ndio.
Ehe.
Zimekuwa zikifanyika.
Mm.
Tulimaliza Mombasa, Kisii, maeneo kadhaa yamefanyika, na wale ambao wana malalamishi tayari washakuja, washawasilisha kesi zao kwenye tribunal, na tumesikiza zingine.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mahali pengine ambapo tumesema irudiliwe.
Mm.
Pale tunaona kuna makosa mahali tunapeana kauli ya kwamba irudiliwe.
Mm.
Kwa hivyo zimekuwa zikiendelea.
Kwa hivyo kufikia sasa ni kesi ngapi mmepokea? Na labda kabla hutuambie kesi ambazo mmepokea, haswa jukumu la tribunal ya kusuluhisha mizozo katika vyama vya siasa, jukumu lenu haswa ni gani? Ni lipi? Na mmepokea kesi ngapi kama tribunal ya ODM?
Kwanza kabisa tribunal inachukua cheo cha kukua the internal dispute resolution, ya kwamba tutatatua shida zetu ndani kwanza kabla wanasiasa hawajaruhusiwa kwenda kwa Political Parties Tribunal ama kwenye mahakama kuu.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo kama kuna utatanishi wowote lazima uanze na tribunal, ndiposa uende uangalie kwingine kama hautakuwa umetosheka na ule uamuzi wa hiyo tribunal.
Naam. Mm. Mm. Naam.
Na kwa sasa tumepata karibu zaidi ya kesi 50.
Mm.
Tumeamua karibu 30.
Mm.
Kuna zile zingine ambazo zinaendelea kukuja venye mchujo unaendelea, zingine zinaendelea kwa zinaletwa.
Mm.
Kama Kisumu, Siaya, Kisumu ni ya kesho, kuna za Siaya, kuna za Homa Bay, wameanza kuzileta.
Mm. Naam.
Zinapokuja kuna utaratibu, tuko na muda mchache wa kuzisikiza na kuamua haraka upesi, manake pia timelines za IEBC ziko ni fupi sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Na haswa kesi hizi umetueleza kama 50 ambazo zimewafikia kufikia sasa, haswa kinachojitokeza katika kesi hizi ni nini? Nini ambacho hawajaridhika nacho hawa wanasiasa au wagombezi wanaofika kwenu?
Ni mambo tofauti.
Mhm.
Kuna wale wanalia kwamba uchujo ulianza kama umechelewa.
Mhm.
Kuna wale wanalia labda unajua tulitumia teknolojia. Hivyo sasa kuna wale wanasema picha yao haikuwa pale kwenye hiyo gadget ya kupiga kura.
Mhm. Mm.
Kuna wengine wanasema kuna wale walikuwa wanapiga kura mara mbili. Wengine wanasema kuna watu walitolewa kwingine kuletwa kupiga kura.
Naam.
So ni malalamishi tofauti hapa na pale. Na hivyo sasa zinapokuja tunazisikiza, tunaangalia kama una uthabiti, kama umeleta evidence yako, tutaangalia na tutaamua.
Mm. Na haswa kweli kuna uhuru wowote katika,
Sisi hatujaonana na kinara.
kuna uhuru kweli, kuna hakikisho la haki na usawa kwa wagombea?
Kuna uhuru mkubwa sana. Haki na usawa, kuna uhuru mkubwa sana. Mimi mwenyewe nimekueleza kwamba tumerudisha zingine kwa National Elections Board warudie.
Naam. Mm. Naam. Kama maeneo gani hivi?
Kule Mombasa kuna eneo mbili ama tatu, siwezi jua ni gani haswa, lakini kuna mbili ama tatu tulisema zirudiliwe.
Mhm. Mhm. Kwa sababu ni
Manake mgombeaji kwa moja mgombeaji picha yake haikuwa pale.
Mhm.
Sasa huyo lazima alikuwa disadvantaged katika hiyo uchaguzi.
Mm.
Kuna pale pengine hakukuwa na declaration of results.
Mm.
Yeah? Mahali kama hapo unasikia hivi hivi mtu alipewa, pia hiyo tumesema iangaliwe na irudiliwe.
Mm.
Yeah. Kwa hivyo kuna uhuru, tribunal ina uhuru. Tribunal hii ina zaidi ya watu I think 32.
Mm.
Kwa hivyo tunawazivunja zinakaa chini kabisa ni watu watatu wanaweza kaa.
Ama 5 ama 7 kulingana na uzito wa hizo cases. Kwa hivyo huwezi jua nani anaamua wapi na lini, eh? Na naona hiyo imepatia wale wanachama wana tribunal uhuru wa kuamua na kuangalia vile cases ziko kulingana na ile evidence ambayo imeletwa, na waweze kuamua kwamba kuna kesi ama kuna kesi.
Na nikivuka kwa Nicholas, hii tribunal huwa iko Nairobi pekee au inapatikana katika maeneo ya mashinani vile vile?
Inapatikana kila mahali. Kwa mfano kama kesho zile za Kisumu, kuna wale members watapelekwa Kisumu wakae wasikize.
Naam.
Kuna wale walikaa Mombasa wakasikiza, kuna wale walikaa Kisii wakasikiza, wakaamua wakamaliza. Kwa hivyo tumejaribu sana kupunguza uzito kwa mgombeaji, kumwambia lazima akuje Nairobi ndio asikizwe. Kwa hivyo tunaenda pale, tunaketi pale, tunasikiza, tunaamua, na kuna time limit, manake baada ya ku announce, baada ya zile results kutolewa, mgombeaji ana masaa 36 kuwasilisha kesi yake.
Naam. Naam.
Yeah? So ndani ya masaa 36 aweze kuwasilisha kesi yake, na sisi ambapo tunaweza pata hiyo kesi tutakuwa na masaa 5 kusikiza na kuamua, ndo tumruhusu aende kama ameridhika ama kama hajaridhika. Na 5 hours.
5 hours peke yake.
Yes.
Wow. Okay. Nitarudi kwako. Nicholas, je, katika kaunti ya Meru au kwa ujumla katika UDA kuna malalamiko ambayo labda yamejitokeza kufikia sasa, na haswa malalamiko hayo yanahusu nini? Kwa sababu tunaona kuna wengi ambao hawakuridhika, hasa vigogo waliobwagwa katika kinyang'anyiro. Je, wewe binafsi kwamba kuna watu tajika ambao walikuwa kinyang'anyironi wakaondolewa katika mchujo, inakufanya unahisi vipi kama mwanachama wa UDA? Na kuna malalamiko ambayo yamejitokeza sasa hivi na yanahusu nini?
Haya malalamishi ni wanasema ati kura hakuwa na uwazi, lakini ukweli ni kuwa wananchi ndio waliamua. Wao hawakuwa kama wengi wale walikuwa sitting MCAs, hao kuna wengi, wengi sana walibwagwa. Sababu ya kubwagwa ni kuwa wananchi hawakufanyia wananchi ile kazi walikuwa wafanye, lakini wao wanadai eti hakuwa na uhuru na haki.
Na haswa tetesi kama hizi unadhani zitakuwa na athari zozote katika chama cha UDA hasa katika eneo hilo la Meru kwa jumla? Inakupitia wasiwasi wewe kama mwaniaji?
Mimi kama mwaniaji hainitii wasiwasi wowote, kwa sababu najua kwa kila mashindano lazima tetezi kama hizo zikuje. Hizo ni kila mashindano yoyote, tetezi kama hizo haziwezi kosa. Hizo ni vijisababu tu. Na hiyo haiwezi sababisha kitu yote kwa UDA, kwa sababu wananchi ndio watapiga kura.
Kuna wale labda ambao wamejiondoa katika UDA kufikia sasa wakaamua kwamba wawe wawaniaji huru. Kwa mfano, nimeona rafiki yangu MC Jesse ametangaza kwamba yeye atawania kama mwaniaji huru. Wewe binafsi, kuna wale ambao umewasikia katika kaunti ya Meru ambao wametangaza kuwa watakuwa waniaji huru?
Kuna wale wamesema watakuwa ni wajihuru kama women rep. Yule alikuwa alitoa hata kabla ya mchujo, alijitoa kabla ya mchujo.
Na una wasiwasi kwamba itawanyima nguvu kama UDA katika kaunti ya Meru endapo watu zaidi watajiondoa na kuwania kama wagombea wa kujitegemea?
Hii haiwezi leta shida yoyote, kwa sababu wao wenyewe ndio wamejitoa, hawajafukuzwa kwa chama, wao wenyewe ndio wamejifukuza. Sasa kwa hiyo haitaleta shida yoyote kwa chama, chama iko strong na kila kitu kienda vizuri.
Nitakuwa nikirudi kwako muda usio mrefu. Zack, umetueleza katika hao 50 ambao wamejitokeza na kuwasilisha malalamiko. Je, kuna wale labda wamesema endapo haitakuwa hivi mi natoka katika ODM? Kunao ambao wametoa kauli kama hizo?
Well, Hatujasikia. Kwanza sisi kama wana tribunal hatuja, unajua ukija pale sisi tunataka utuambie shida yako ni gani, vile ulivyoeleza kwenye zile makaratasi, utuambie wewe shida yako ni gani na unataka nini.
Naam.
Yeah. Na sisi tutaangalia kama una ushahidi, kama una washahidi useme. Tukishaangalia pale tuamue. Tukishaamua wewe utajua venye utafanya. Una uhuru wa kwenda kutafuta kuappeal the decision kwenye political parties tribunal.
Naam.
Ukitoka hapo pia, ukibwagwa hapo pia unaweza amua uende all the way to the high court, lakini sisi kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba tuna muda mfupi wa kusikiza kila mtu na kuweza kuamua na kuweza ku make sure that party ina retain wale members wake na tunasuluhisha zile shida zetu ndani kabla hatujaenda hazijatoka nje.
Kwa hivyo kufikia sasa hakuna yule ambaye ametishia kwenda kwa jopo la vyama vya siasa kwa mfano,
Hatujasikia chochote. Kama umeuliza kwenda kwa political parties, so far none, hatujasikia yeyote ambaye amesema anapeleka huko.
Political Parties Tribunal. Na ni kesi kama gani ambazo hupelekwa kule, ama ni nyinyi mnawasilisha au ni mgombea mwenyewe anasema sijaona haki katika hii tribunal ya chama, wacha niende kwa hii ya political parties?
Ndio.
Huwa inafanyika vipi?
Wajua saa zile ambayo tunaamua, umeleta kesi Zubeida, umebwagwa, ulikuwa unagombea kiti pale tuseme Mombasa ama wapi, ukaleta. Sisi tukaangalia tukasema hapa hakuna ushahidi wa kutosha. Yeah? Mtu anaweza kuja atuambie kwamba kulikuwa na multiple voting. Yeah? Alete hata witness aseme pia yeye huyo witness aliona watu wakipiga kura mara mbili. Hiyo ni ushahidi kweli? Pale sisi wenyewe tutajuaje kwamba huyu si mtu wako? Yeah? Kwa hivyo sasa tunataka uzito, kesi yenyewe ikuwe na uzito mzuri ambao pia sisi wenyewe tukiangalia tunaweza sema yenyewe hapa kuna makosa. Yeah? Kwa hivyo mtu hata akikuja aseme kulikuwa na multiple voting, lazima kukuwe na njia ambayo anaweza thibitisha aliona, alipiga picha, kuna ule mtu alimshika akipiga mara mbili, vitu kama hizo.
Naam.
Na hivyo sisi tukitupilia hiyo kesi mbali, aamue aende kule kwa hapo sasa ndiye atakuwa na uwezo wa kwenda kwa political parties tribunal. Hauwezi pata uchaguzi alafu una ulalamishi uachane na tribunal ya chama uende kwa political parties direct, utatupiliwa mbali.
Naam.
Kwa hivyo ni la muhimu sana kila mgombeaji ajue lazima aanzie kwenye political parties, kwenye tribunal ya chama, alafu ndipo sasa aende kwenye ya political parties.
Wewe kama mwanachama wa tribunal, kuna ushahidi ambao umewasilishwa ukaangalia hivi ukasema, hey, jamani hata nyinyi eh?
Yeah. Yeah, kuna zile zilikuja unaketi unaangalia na hata unasema hata wewe mwenyewe na unajua sana sana pia tunaangalia sheria. Yeah? Pia sisi wengi wa wanachama wa hiyo tribunal ni mawakili. Kwa hivyo wanaangalia sheria inasema nini, sheria ya chama na sheria kikamilifu.
Naam.
Kwa hivyo kuna zingine zinakuja pale na unaangalia, lakini jameni,
Naam.
ni aje ikafika hapa? So hauna njia nyingine ya kuamua, lazima tu tupilie huo uchaguzi mbali.
Naam.
Yeah.
Tuko tukirudi hapa studioni, namwona kakangu kipenzi upande wa pili. Sijui ametuandalia nini. Wao wakazi wa Kisumu, kwa sababu wana mchujo kesho, kura ya mchujo, wanaonelea ni mbinu ipi kweli itawahakikishia haki? Je, ni yale maelewano, ni kupiga kura, ni tiketi ya moja kwa moja, au ni vipi wanaweza kuhakikishiwa haki? Na pia kaka, ningependa kusikia kutoka kwao endapo wanadhania taswira ambayo imejitokeza sasa inaeleza jinsi ambavyo upigaji kura utafanyika katika uchaguzi mkuu ujao.
Haya, sawa sawa. Kwa wakazi wa hapa Kisumu wanasema kwamba kuna wale baadhi ya wagombeaji wamezoea vya kunyonga, lakini katika mchujo huu wa ODM itabidi sasa wafuate vile vya kuchinja. Kesho hali wanataka iwe shwari na kila mmoja apate kwa uhuru na haki. Hebu tuanze na marafiki zangu ndio wako hapa tayari. Niambie baba, mambo vipi wewe?
Niko poa.
Haya, niambie, kesho tuko tayari kwa kura za mchujo, alafu vyama vinatakiwa vitumie mbinu gani ndio kusiwe na mtafaruku?
Kwanza kabisa na Evans Reo Dila, tunaomba serikali waweze kutuwekea usalama wa kutosha pale mahali pa kupiga kura hapo hivyo, na mchujo ni ile ile.
Hakuna kufuatiliana na mambo mengi.
Okay, haya. Haya, na bwana Kipara, mambo?
Hapo kabisa.
Haya, niambie huku nako wewe unaona kwamba mbinu zilizotumiwa na baadhi ya vyama kufanya kura hizi za mchujo zimekuwa nzuri?
But sasa mimi naona ni ya kwamba hali iko tu sawa, but sasa tunaomba tu ya kwamba jinsi vile ilivyokuwa mwanzo isiwe hivyo, but kwa sasa tunaomba iwe kwa njia nzuri, na mimi kwa upande wangu naonelea kwamba kila mtu yote aliye mahali hapa waweze kupiga kura kwa njia ambayo inafaa.
Wewe utapigia wapi kura yako, eneo gani?
Mimi nitapiga katika eneo ya Migosi Ward, area ya Ziragumbe Junction.
Bro, wewe unaunga mkono ile swala la mtu kupewa direct nomination ama unaona lazima tuingie katika mchujo?
Direct nomination. Sasa mimi naitwa Mike Mbaomoya. Sasa mimi nasema direct nomination hiyo ni mbaya. Kila mtu atoke apige kura yake vile bwana.
Kwa hivyo hutaki watu kupewa tiketi moja kwa moja. Boss, mambo?
Poa sana.
Haya, na wewe unasemaje?
Mimi nasema kwamba mchujo ya kesho ikiwe wa huru na haki.
Angalia kule kamera.
Ikiwe na uhuru wa haki, na kesho vijana watoke wote wapige kura na kusikuwe na machafuko yoyote ya kura. Kesho tupige kura kwa amani. Ndio.
Kwa nini huwa wakati wa kura za mchujo huwa kunaonekana kunashuhudiwa visa hivi vya vurugu?
Kuna wagombeaji ambaye wengine wanaletanga watu wa vita, wapige vita kabla mchujo haijaisha. So inaletanga ghasia mingi kwa mchujo. But mimi kama kijana naomba kesho ikifika saa ya kupiga kura, watu watoke wote wapige kura kwa amani.
Haya, mzee wangu karibu na wewe, njoo hapa kwenye kamera. Umepiga shati yako yellow, wewe ni UDA?
Hapana, mimi si mtu wa UDA. Mimi ni ODM damu. Lakini mchujo mkali ambao inaenea kesho itakuwa kati ya Ouda na Dr. Ron. Hiyo mchujo itakuwa kali sana. Tutaamka mapema ili tuende tupige kura. Kitu hatutaki ni ya kwamba wengine hii kits ya kupiga kura huwa wanakuja late kama saa 5 ama saa ingine network hakuna. Tunaomba ya kwamba kesho hatutakuwa na maneno ya network mara imepotea, na tunataka amani.
Kwa hivyo na baada ya mchujo utaona wengine waenda kotini, wengine wamedhulumiwa. Huu mchujo wa kesho tutegemee mambo yatakuwa sawa.
Na naomba ya kwamba iwe sawa na watu wote wapige kura. Hatutaki kama Migori sasa watu wengine bado hawajapiga kura, sasa wanakata watu wengine nje. Hii hatutaki hiyo.
Tukimalizia bosi, wewe una mambo vipi wewe?
Niko sawa salama kabisa. Mimi kwa majina najulikana kama Wycliffe Odhiambo Ojijo.
Are you ready for mchujo kesho?
Niko ready kwa mchujo Kisumu County.
Wewe ndio.
Sasa kenye naomba kwanza, sisi hapa ni ngome ya Azimio.
Ndio.
Nilikuwa nataka niombe kuwa watu wa Kisumu tuwe pamoja, tupige kura kwa unyenyekevu.
Omba.
Sasa kenye nasema sisi ni watu wote wa ODM. Hapa ni mchujo wa ODM.
Eti kweli huku kote ni ODM? Kuja malizia wewe na wewe.
Ngoja sijamaliza.
Maliza basi, maliza, tunaenda muda.
Sasa kenye nilikuwa naomba ya kwanza, kesho tunaenda kwa mchujo. Tuko na aspirant wenye wamesimama wengi. Kesho tuwachuje kwa mpango.
Sawa, zuia utarudi tena kwa mpango.
Sasa
Tumesema eti hapa ni wapi hapa?
ODM moja.
Na hichi kijiji kinaitwaje?
Kondele.
Umesikia, na hii ni KTN News, kipindi ni Kivumbi 2022. Tuko Kondele City ndani ya city la Kisumu. Kesho ODM chujo. Je, hali itakuwaje? Tukirejea katika awamu ya tatu tunapiga kura ya maoni. Mimi naitwa Ahmed Bahajj na hivi sasa tunapata pumziko fupi tukijiandaa kwa taarifa za KTN leo zitakazoletwa kwako na Suleiman Yeri. Usicheze mbali.